Kinara wa ODM Waziri Mkuu Raila Odinga mchana kutwa amepiga kambi maeneo ya Teso katika jimbo la Busia. Odinga alihimiza jamii ya Teso kuwachagua viongozi watakaohakikisha katiba inatekelezwa kikamilifu.
Kwa hivyo tunataka mchague wale watu ambaye wanajua hii katiba, wanaelewa na wana imani naye.
Aidha, alipinga madai kwamba utawala wa mikoa utafutiliwa mbali.
Kwa hivyo machifu, kaeni imara mkijua kwamba kazi yenu iko salama.
Viongozi hawa waliwaahidi wananchi wa eneo hili kwamba ni chama cha ODM pekee chenye sera zinazoshabihiana na matakwa ya taifa hili.
Ni chama kimepigania demokrasia na hakiwezi kudhulumu demokrasia.
Hivyo tukatae kabisa ukabila, tunataka umoja, tunataka amani, tunataka maendeleo katika Kenya yetu hii, na yule ambaye atatekeleza katiba ili tupate maendeleo kila mahali ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Changamoto ikatolewa kwa Wakenya kuwa tayari kwa uchaguzi mkuu ujao.
Kwa sababu naambia nyinyi sasa mwanze kujiandaa. Mjiandae. Mjiandae, mweke kila kitu tayari, sawa? Hiyo ni kwenda kujiandikisha kama mpigaji kura.
Haya yanajiri wakati ambapo chama cha ODM kinafanya hima kuunda muungano wa kisiasa na chama cha Wiper, ingawa hadi kufikia sasa hawajatangaza lolote. Kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao zinaendelea kushika kasi, na hii leo Waziri Mkuu Raila Odinga na chama cha ODM walikuwa katika jimbo la Busia, ujumbe ukiwa Wakenya wajitokeze kwa wingi na kujiandikisha kama wapiga kura ili kuhakikisha kwamba lengo lao la kuchagua serikali nzuri linatimia mwaka ujao. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, kutoka Malaba, jimbo la Busia.